Dating Dramas Season 1 Episode 2. Hii nayo nimewaambia tunakimbiza kukimbiza. Hii tunachinja kuchinja, tunachinja kuchinja. Hakuna kuselect, hakuna no breaks here. Hakuna breaks. Juu nimeangalia episode 1, nimeona venye mnanipeleka, niko sawa. Niko sawa na hiyo pace. Tukienda na hii pace, everything will be good, sweet and smooth. So episode yetu ya leo si mrefu sana, but it is very sweet. In fact, in this episode, I want to show you how you girls waste opportunities. Opportunity inajileta vizuri, wewe unaondokea. Nasema, I don't like opportunities. You can pass it by. You can pass by. Look for a nest. Look for one of my friends. Present yourself there. I don't like opportunities. I don't like. I'm okay with my current situation. Hebu tuingie kwa hii story yetu ya leo. Guess the year for me? 2023. So main character wetu wa leo ni msichana na sijui tumuite aje. Hakuna haja kumpea jina. Wacha tu tumuite Campus Girl. Huko mbele mbele tukifikiria kumpea jina, tukiona mahali jina inatakikana sana tumuite jina, tutamchagulia jina moja. But for now, let us name this lady a campus girl. This campus girl ako 24 years na ni 2023, ako 24 years, ako campus, ako karibu kumaliza campus. Sijui alikuwa anasomea course gani, mwenye alikuwa ananipigia hii story hakunipea the entire information, alinipea tu information juu juu, but the story niko na the main parts of the story. So acha tuseme our campus girl anasomea, tumpe tu campus gani tutampea? Hebu tuseme anasomea tu KCA, ako karibu kumaliza na anasomea procurement. So this girl stays in Kasarani. This girl akiwa kwa pilika pilika zake za kwenda shule, kutoka shule, kwenda sherehe na mabeshti. So anaenda kwa sherehe moja, anapatana na mbaba za kwa around 40s, early 40s, hapo 41, 42, 43 hapo hivyo. So wako kwa party and this gentleman presents himself to the lady. Anajibongesha hapo, sijui wababaz wanajiteteanga aje, so amejipresent kwa the lady. They were just partying, so yeye alikuwa like, it's party, let's just party. Ako hapo anafurahisha mrembo na ma stories, nothing more, anafurahisha mrembo na stories. But wakikuja kupart, venye party iliisha, this guy aliomba namba na mrembo wetu akampea namba. Of course huyu jamaa wetu ashajua huyu dem ako campus, huyu jamaa wetu pia ashamwelezea mambo yake. So this our guy is a man who was working in a high rank in the government. So ni mtu ako na do, ako na pesa yake. So ni mse, ukiangalia hivi unaona this is a good man. We can convert this man to an opportunity. I think if I was the girl, that is what I could have thought. I can convert this man to be an opportunity to me. So alikuwa msee fiti, pesa ako nayo, ni mwadi, kila kitu ako sawa. So mrembo hakuwa na shida kupeana namba, akapea jamaa namba after party and everything was smooth. Party ikaisha and the guy promised nitakupigia, we shall talk more. So after one week the man decided to text the girl. So mrembo ako tu kwake ametulia after shule, akaona message. Hi, hi to you. I am so and so. Mse akajiintroduce, oh, dem akajua, oh, this is the man I recently met. So mse amejiintroduce hapo, kila kitu iko sawa. So mrembo ako like, okay, talk to me, I'm here. Mse ako like, oh, can I tell you something? Dem ako like, yes, yes, tell me. I have a crush on you. Nimeshakucrushia. So the girl is like, really? You mean it?
Msee ako like, "Yeah, nimekulike and yeah, I'm really really in love with you. Mi nishakupenda na nimekulike." So this girl is like, "But umeniacha na miaka mingi. I'm 24, you are like 40." Tuseme huyu msee alikuwa 41. "I am 24, you are 41. I think no. Hii haiwezi make. Umeniacha sana." The guy is like, "No. Age is just a number, mami. Miaka hakuna kitu inamaanisha. Si uliniona I'm energetic, I'm healthy, so mi sikai hata msee mzee, ni miaka tu. So usishtuliwe na miaka. Si at least uliona niko energetic. I can do anything to my girlfriend." The girl is like, "Okay, but hapana. Uko sure hauna familia?" The man is like, "Yes, I have a wife, I have kids, but mm-mm. Hawa hawana shida, hawawezi kuwa na noma mi na wewe tukiwa kwa relationship, and after all hawatajua. I will play my card well. I will make sure nobody will ever know about me and you tukiingia kwa relationship. So don't mind about my family, and apart from that, I will take good care of you regardless of whether niko na familia ama niko aje, mimi nishakupenda. Bibi yangu atapata portion yake and I will give you your precious portion. Nitakupenda vile vile inafaa, vile inastahili. I will give you genuine, pure and sweet love. Nitakupenda mpaka upagawe, msichana. The girl is like, "Oh my God. No, this man is anabonga, lakini this is tough for me." So si unajua mademu ukimapproach kuna venye wanakujanga na zile excuse za "I am dating, sipendi kudate, naogopa sijui heartbreak." This girl anakuja na hii excuse safi. "You know what? I am dating." Msichana anamwambia, "Una date? Ah, mi sina shida hata na kudate yako. Huyo msee wako anakupeanga girlfriend allowance ya pesa ngapi?" The girl is like, "Ni msee wa campus, so tuna push life pamoja. I'm just supporting the man. Ako na great visions, so namsupport ndo tunasupportiana tu ndo in the future tukuje kukuwa good couple, a hit goals zake and everything will be good for the two of us." Huyu msee anamuuliza, "Really? Why should you support someone's vision when someone else is ready to support your vision?" Huyu dem ako like, "Sounds really complicated. That question is sijui ni kujibu aje, but tebu niambie ingekuwa ni wewe unaweza fanya nini?" Huyu msee anamwambia, "You know what? Mi sina shida na wewe kudate. What is there, I am going to take you out of that relationship. I am going to spoil you and I am going to show you love until utoke kwa hiyo relationship. Hata wewe ufikirie hivi useme, 'Ah, hii ni upuzi inaendelezanga. Huyu kijana hanipendi.'" Alafu msee ako zile za, na si unajua vijana wa campus. I'm sure huyu msee hata hakupendi wewe peke yako. Huyu msee anakucheza tu. This guy, ah, si unajua tu akafuta nini. I'm sure tu hiyo dating yenu sio ile dating for marriage, no. You are dating for something else. You guys are passing time, right? Dem ako like, "Z, nampenda." But now let me tell you something. This girl is faking all this information. This girl is indeed purely single. A date, ana msee ana date. So anajaribu kudanganya huyu msee aone kama msee ataruka hii story alete topic ingine. But the man is like, "No, I don't mind whether you are dating ama date, I am in for you. Na kutoa kwa hiyo relationship, I am going to spoil you, I am going to show you love." Huyu msee ako like, "Unajua nini? Umesema huyu boy akupeangi girlfriend allowance, si ndio? Na wewe si unajua ukidate msichana anafai kupewa girlfriend allowance, si ndio?" The girl is like, "Yeah. Okay, mimi nitakuwa nakupea girlfriend allowance ya 150K per month. Is that okay with you? Is that too much for you to leave your boyfriend?" The girl is like, "Oh my God." Msichana wetu akajiita kamkutano, ako like, "Nikubali pesa ama nikatae? I am single. And this guy Asha promise kunipeanga 150K per month as a girlfriend allowance. Ni hii deal niingie ama nisiingie? I think this is luck, eh? Is it luck or is this luck or God's favor or ni nini? So the girl is like, I think I'm in for this. Because pia msichana aliangalia akaona huyu msee pia ni mwandi, this guy is handsome and this guy is energetic, hajazeeka sana though ako 40s. So the girl is like, I think I can risk. Pia age is just a number. Kwani what is age? Age is just a number. So the girl is like, let me just give in to this and let me see where life will take me. So dem amerudi ametext, I think I am okay. I will give you a chance, but you will have to promise me that you will keep your promises. You will always be real with me. You will never let your family know about us. You will love me genuinely and you will not fake anything. Usikuwa uko after nini? Si unajua wababas, najua chenye mnatakanga. Usikuwa uko after hiyo kitu. I want you to love me genuinely, man. I want you to... I am a baby girl. I deserve to be loved genuinely. Isikuwe kuna wengine, isikuwe eti venye umenikujia ndo ulikujia wengine, like you have like five of them. No, I want to be me and me alone. And the man is like, for real, I am not lying to you, young girl, pretty beautiful girl. I am genuinely in love with you. And for real, huyu msee alikuwa genuinely in love with this young girl. Alikuwa like, I genuinely love you and I have a lot of money. I will take care of you. Leave alone the girlfriend's allowance. Anything you need anytime, holla me. Call me. I will send you money. You buy whatever you want. Bora wewe ukisha buy, you send me pictures. I want to confirm whether you are not lying. Kama umeniambia unataka dress, call me. I need this dress. 20K, right? I sent you 25. You buy that dress, you send me pictures. I see, amenunua dress. Ukiwa umevalia. So the guy was like, tukue free to each other. No lying. I will love you genuinely. I will always be there for you. I will give you what you want. I will make this world a beautiful place for you. Wewe, wewe, this world will be your palace. I will make this place your garden of Eden. Ha! Unaambia msichana wa campus hivyo? These girls know how to, they know how to take money from a man. Hey, hey. This girl was like, okay, hao ndo wanaitangwa wababas. Huyu, hey, atanijua huyu. This guy will know me. I will, oh my God, I will love you and you will give me everything I will always desire. Msee ako like, okay, so you are in for this? The girl is like, yeah. Okay, mi wacha nikwambie. Mi venye uliniongelesha tukiwa on our first meetup, you were just a cool guy. Mi sikuwa najua kama umenilike, na kama umenilike, okay, I think I am in for it. Bora tu tupendane vizuri and let everything flow smoothly and sweetly. So mi nitakupea chance, bora usikuwe fake, bora unitreat vizuri and let everything flow smoothly. Wacha tu kila kitu ikuwe poa tu. Because mi najua opportunities always come once in a while. So sitaachilia hiyo opportunity. Kama umenipenda, I will give you a chance. Nitakupenda. And I promise you nitaacha huyu msee niko na yeye kama that is what you want. Nitamwacha mi nikupende peke yako because I know you mbabas. Hamtakangi kucheza, mnatakangi kama ni wewe ni wewe peke yako. So nitamwacha. So the girl is like, I will give you what you desire. I will give you love. So you just need love. I will give you love. Nitakupenda and let everything flow smoothly. And you dem akapea msee chance, akisemanga tu kwa moyo wake, this is a risk move and again this is an opportunity I am trying to utilize. So huyu dem alikuwa anaishi Kasarani, but sina clear information alikuwa anakaa Kasarani place gani, sijui vizuri, but what I know, yeye alikuwa anaishi Kasarani.
Yeye alikuwa anakaa kwa single room yake vizuri, but hizi low class, si single room unaweza sema ni nyumba eti classic. Yeah, hapo ndo alikuwa na push life akiwa. Msee wetu naye ni msee anakaa huko Kiambu Road, ni msee ako na properties zake, ni msee ako tu sawa, kila kitu iko fiti. The man is not only rich, but the man is wealthy. He is not only rich but also wealthy. Ako na mali. Ni mwenye maploti Nairobi, mwenye maploti, ni msee alikuwa fiti. So amepush relationship, amepush relationship, kila kitu iko fiti. Kidogo kidogo they are meeting up, they are spending nights together, everything is sweet, they are enjoying everything. Wanaenda mavacations, mara wako Diani, mara sijui wako wapi. Walikuwa like, huyu dem alikuwa anaishi maisha. The girl was living life. Very sweet, tasty life. Huyu dem alikuwa anakaa life, alikuwa amewekwa life like, you are a queen, man, you are a queen, let me treat you like a queen. Dem alikuwa anatreatiwa kama queen. The girl was always free to the man. Hakuwa anamkazia, I need this. Okay baby, I got you. I got you. I need to see you. I got you, baby. They meet up, they do every shit. Whatever is done in love, they do everything together, they enjoy life. Everything was good and life was sweet. But who dem, as they continue dating, akaanza kukuona like, no, I'm dating a wealthy man. Mse ako kwa gava, mse ako mahali kuna opportunities na mahali pesa inatokanga. Sifai kuwa na kaka ka single room. Na ka single room, why? Why? Naka, yani mimi, queen, na ka single room. Uh-uh, this is too bad of me. The girl one evening ana approach mse anamwambia, you know what, baby, you know I love you, right? Yeah, baby, I know you love me. I need one favor from you. Mse anamwambia, say no more, because you know what? Got you, man. Si nilikuelezea nakanga single room, hadi nikakutumia clip ya place yenye nakaa. This place is hapana, it is not fit for a queen, not fit for me. Aki si unirentishie tu hata nyumba mahali, at least mahali bossy, mahali at least mahali classic. Imagine huku kuna bo nakaa na watu wa low class na date msee wa ile class tunaheshimu. Si hata mi unilete kwa hiyo class yako. Let me belong to your class. Unaona aje ukinihamisha hii nyumba? Msee ako like, chill, bado sijajua kama unanipenda vizuri. Chill, wacha kwanza tupush mapenzi. Nikishajua unanipenda vizuri, I will do this to you and I will do many things to you. Hata zingine hujaitisha nitakupea. I will give you more and more sweet things. Our love will be full of surprises and gifts. So baby, chill, I got you. Usijali, najua unakaa single room, but let's give our love some time and everything will be okay. So dem ako like, of course ameboeka because ameona msee ameanza kukataa form, lakini anajua, si anajua this guy loves me genuinely. Anamwambia, it's okay baby, I will give you time and I will give our love time and sawa tu, nitakuwa nakukumbusha after some time. So this girl ako like, it's okay. Wanaendelea kudate. Once in a while anamkumbusha, anamwambia, baby, si unajua place naishi si place fiti, you promised tukiendelea kudate utanihamisha, hiyo mpango iko aje? Msee anamwambia chill chill. Ilifika place huyu dem akaona akikosa kuweka pressure kwa hii kitu, hakuna kuhamishwa, anahamishwa. Na in fact huyu msee ataanza kumlenga. So ako like, if you genuinely love me, please nihamishe, please take me out of this place, sipendi. Akaanza kuweka pressure kila mara anakumbusha huyu msee. Msee akikuja DM anamwambia, kwanza tumalize hii story ya nyumba, mimi nataka kuhamishwa hapa. One day dem akakuja akaintroduce hii topic. Huyu msee akamwambia, you know what, I told you everything for you, anything for you, my love, I got you. Unataka kuhama? Nitakuhamisha. In fact, nitakupeleka nyumba mzuri hata yenye wewe huku una imagine, but under one condition. Mimi nataka tu unifanyie favor moja, moja tu, kamoja tu.
And the girl is like, "Favor gani baby hiyo siwezi kufanyia? Ni kitu gani hiyo siwezi fanyia mpenzi wangu? Bring that issue to me." Msee ako like, "Okay, mi nataka tu unifanyie favor moja. Nataka tu unibebee ball, nibebee tu mimba. Siku yenye tu utanibebea tu ball, manzee, nitakuhamisha. I will take you out of your place, nitakupeleka kwa two bedroom in Kiambu Road, nikurendishie two bedroom, all bills over me. Nitaongezea pia girlfriend allowance ikuwe 200K, rent ni mimi nitakuwa nalipa na nitakuwa kuajiria, wanaitangwa mabocha ama wanaitangwa aje, house girl. Nitakuajiria house girl. I will hire a house girl for you, nikuwe namlipa end month, na wewe nikupee girlfriend allowance ya 200K from 150. Kila kitu ikuwe fiti, bora tu unibebee ball na uniletee proof this is pregnancy test. Zinaitangwa pregnancy hizo vitu, uniprovie niko na ball yako. Hiyo tu, that is the only favor I can request from you, and you will know that I genuinely and really love you. You will know that I mean it when I say I love you. Hey. Dem akajiita kamkutano, akajiuliza, mimi niko 24 years, nibebee huu msee ball, itaweza? Haiwezi. Dem ako like, haiwezi. Ah, hii kitu haiwezi, lakini lazima promise huyu msee atambebea because they are in real relationship, on a date, they are genuinely in love with each other and everything is smoothly, na hakuna kitu inaweza kuwa kizuizi kwa kubeba ball. So dem anarudi kwa boy wake, anamwambia, "You know what, ako ni kashida kadogo, mimba nayo nitakubebea, nitakubebea ball baby, tutazaa katoto precious, nitakubebea ball. If at all you are genuine with me, nitakubebea ball. If at all you are genuine with me, aunidanganye mahali, because of course I know unidanganyi, so nitakubebea ball," because kwa hii relationship this man has never faked anything to this girl. Kila kitu akipromise huwa anatimiza. So the girl is like, najua udanganyangi. So dem akaambia huyu msee, I'm in for it, nitakubebea ball, gojea tu nikuletee pregnancy test, then wewe unihamishe because usha promise. Nikikuletea tu pregnancy test ikisema niko positive, niko na ball, utanihamisha? Okay, wait, nitakuletea hiyo kitu, everything will be okay. So dem si ashasema hivyo, akajiita kamkutano, akasema, "You know what, nimeshakubali, but lakini can cheat, walai can cheat, walai sioni nikibeba hii ball, sioni nikibeba hii ball. Lazima nijue nitakacheza aje hapa, lazima nijue venye nitakacheza hii ball, si baby. He, nikiwa 24 hata sijachovya maisha, This is not my thing, but nataka pesa, nataka kuhamishwa, lazima nijue venye nitakachora. So huu dem ako na beshte yake, so ana call beshte yake. Beshte yake already ashajua huu demu ana date mbaba, hatuwezi ni mbaba lakini si mbaba mzee, so hata huu demu anamwambianga si kitu mbaya, we shikilia tu hapo as long as unawekwa maisha poa. So ameshapigia huu demu wake akamwambia, nimeambia ule msee ile story yetu, nimemkumbusha ile story ya kunihamisha kwa nyumba, na ameniambia under one condition, unibebee ball. Lakini mi siko ready kumbebea ball, lakini nisham promise hiyo ball nitabeba. Tebu ni advice, nafikiria kitu, kuna kitu nafikiria. Tebu aseme mgesa alikuwa anafikiria nini udem? Akauliza udem mwenzake, hii kitu ni possible? Kwani hawa wase wanafanyanga kuforge vitu? Hawawezi forge hizi manini za hospitali hizi za pregnancy test? Udem amemwambia, okay, ni idea poa, lakini kumbuka huyu msee anakupenda, mbona usifanye real? Mbona usimbebee ball? Udem wetu sasa ako like, hapana manzi, hapana manzi, I'm just 24, I'm only 24, hata sija enjoy maisha manzi, nitabebe huyu msee ball aje?
Unajua unamaanisha nitakuwa nimesettle na mbaba already. Manze sioni nikimake. Sioni kama naweza mbebea ball, lakini sitaki kumwacha. Huko msee mfiti, sitaki kumwacha na sitaki kumbebea ball. Hebu niambie hii idea ya kuforge unaona aje wewe? Dem mwenzake anamwambia okay, I think si mbaya because kuna mabeshte wangu wengi najua wameforge hizi vitu, wamefake pregnancy test wakasema ziko positive na maboyfriend zao hawajai gundua. So what is there? Tebu nipigie beshte yangu mmoja nimuulize connection because yeye alishaifanya na ikaenda through, then I will get back to you ni connect na yeye mfanye ako kamambo. So dem ako like okay, do that, nifanyie hiyo favor. So dem mwingine anapigia beshte yake anamuuliza ni aje bes, okay, kuna beshte yangu anataka ku fake mimba, sijui hiyo deal utamconnect ama. Dem mwingine akamwambia okay, nitamconnect lakini nitamconnect na daktari waongee, mi nitajikata, sitakuwa kwa hiyo story. So dem ashapa wameongea hapo, amepeana namba ya daktari, imefikia huu main wetu. Huu dem wetu sasa ameanza sasa kuongea na daktari direct. So anabonga hapo na daktari, anamwambia it is possible, wanapanga hapo mabei zao hizo, sijui mimi. The mwenye alikuwa aniambia story hakunielezea about the name of the hospital and the bei yenye waliongea. So wamepanga kila kitu hapo, mikakati iko sawa, ameshaambiwa venye atafanya. So this was the plan. Our main girl was to do whatever she was to do with the man. Walikuwa waende date mzuri, apee mwanaume chance, mwanaume achovye asali vizuri, na after kuchovya asali, after 2 weeks our girl aende hospitali wakafake hizo sijui pregnancy whatever, iseme positive, inasemanga positive, iseme positive, udemu wetu akuwe ako na papers zinaoneshana ako na ball after 2 weeks, ball iko 2 weeks old. And that is what our girl proceeds to do. After wanaenda wanafanya kamambo na msee wake, after 2 weeks anaenda hospitali, anafanyiwa hizo mafake whatever. Of course hakuna kitu anapimwa, si wanajua ana ball, wanafake hiyo whatever, anakuja na hizo mapapers kwa nyumba. And one evening ako like, hello baby, I want to meet you, I have a surprise for you. Our man is like, oh, you have a surprise for me? Oh my God, I can't wait. Tupatane wapi? Anampea location hapo mahali wana meet. Of course ni place huo wana meet tu, wana meet and the girl presents the pregnancy test papers to the man. Anamwambia, you know what? Uliniambia nikubebee ball. Guess what? I am 2 weeks pregnant. You mean it, baby? Okay. Now everything I have ever promised to you, naanza leo. So hata hakuna eti mambo mingi hapo, ni hugs, zile tight hugs za furaha msee anampea hapo, they enjoy the date and after that wanaenda. Huyo msee sijui alikuwa na connection ya nyumba wapi, anamkomboa hiyo siku tu, anamrendishia nyumba ya 2 bedroom Kiambu Road and anafurnish kila kitu hiyo siku, anaorder kila kitu, vitanda, mattresses, whatever, kila kitu, shopping kwa nyumba, kila kitu inajazwa kwa hiyo nyumba hiyo siku. Na huyo dem anahamishwa mara that hiyo siku yenye alipeana hizo pregnancy whatever, ndio hiyo siku ndo alihamishwa, kila kitu ikakuwa sawa, akaingishwa kwa nyumba sijui what, akatolewa kwa single room akapelekwa Kiambu Road kwa 2 bedroom. Hey, dem ako like, oh boss, classic. This life is classic now. Huyu dem ashajua this man now is genuinely in love with me. Lakini dem kwa roho yake si anajua hii kitu amefake, but ashakuwa promise na daktari wake hawatawahi jua juu of course si asha fake. So kila kitu iko fiti. After 2 weeks anatafutiwa hapo house girl and everything moves on smoothly and okay. So wasee wanaendelea tu kuenda zile dates zao, mnazitanga dinner dates, dates, parties.
But now there is a problem. Udem after kukaa wakiwa wamekaa hapo miezi 2 hivi, huu msee anaona hapana, kwani hii ball haitokei? Hata dem venye alikuja ndo tu ako katumbo kako tu flat, kwani ukiwa na ball unakuanga flat tummy? Hapa kuna kitu sielewi. Huyu msee ana question dem, anamwambia, you know, ball yangu I grow. Mi si ule msee ati ball yangu tumbo yangu inanonanga sana nikiwa na ball. So nakumbuke pia mi ni young, so ball yangu I'm maintaining it baby, I'm maintaining it, niko na ball. In fact sahii siko 2 months na 2 weeks. So hata haijafikia ile age ya kukua kubwa baby. Na wewe baby, kwa nini? Kwani una need out? Msee ako like hapana, siku doubt, I'm okay. Wanaendelea kudate, but now there is a problem. Hawa watu wakienda kwa party, udem anakata maji kuruka. Yeye na pombe hivi hawaachani. Udem analewa kuruka, yeye ajali. Huyu msee ako like ah, hapana. How comes uko na ball na unakata maji hivi hata kuliko mimi mwenye sina mimba? Hapana, hapa kuna hapana, sielewi kitu. So udem ako like baby, nakata maji but najicontrol, everything is well taken care of. Pia naongeanga na daktari ananipeanga mawaidha, so baby don't worry, our kid is safe, our kid is safe and my life is safe, everything is okay baby. Msee anamwambia okay, lakini huyu msee wetu anaona hapana, huyu dem hapana, hapa kuna kitu iendi poa. So msee wetu anaendelea tu hivyo, demu akienda kwa party anakata maji, msee wetu anajifanya tu hana shughuli. So wana date, wana date, and after exactly 2 weeks, sasa mwezi wa 4 sasa hapo hivyo, mwezi wa 3 kutoka aseme ako na ball hapo hivyo, huyu msee anaamuka in one morning, anamwambia you know what baby, prepare yourself, we are going to the hospital, nataka uende upimwe tena. I want to see images of the baby in the womb and I want everything to be clear with me. Nataka niende nijionee mimi mwenyewe, upigwe picha nizione, ufanyiwe test ingine na kila kitu ikuwe fiti. So prepare yourself, we are going to the hospital right now. Hiyo asubuhi akamwambia tunaenda hospitali na kupeleka hospitali yenye mi nataka, si yenye wewe unajua. Twende kwa daktari wako. Tunaenda kwa daktari wangu ukapimwa hii ball, nipigiwe picha zako vizuri and everything. Mi nikishaona hizo vitu, aki I will take this love into another new level. And the girl is like, oh, ako in shock. Wa, hapa kutaenda aje? Life is smooth. In fact, sahii si wako like 3 months. So amepokea 200K times 3, akona ameshakula girlfriend allowance ya 600K. Hey. And girl is like, nimekula 600K na sasa sahii napelekwa nika confirm that I have been faking an information. So this girl is like, oh my God, akisi ningembebea tu ball jamani, kwa nini sikumbebea ball? Ball ni kitu ya kufa, lakini haina ile. Acha twende OC, nitajua vile nitakacheza. So this girl as this man wana proceed to the hospital, and after kufika hapo, huyu msesi ashaongea na daktari wake, so the doctor already knows that these guys are coming, anajua chenye wanakuja kufanya, so ako na information, so hakuna waste time, ni kwenda tu dem apimwe and everything will be clear. So amefika hapo, dem is like, yeye ajui afanye nini, ako tu ametetemeka tu ako tu na kauoga. Hata huyu msee akimwangalia hivi anaona, my girlfriend is not okay, but today I will know everything. I will know the truth. My curiosity will be fed up completely and perfectly. So wanaenda hapo, hakuna otherwise. Ni upimwe, ni confirm hii kitu na niletwe images of my baby, of my unborn baby. My God. The girl is like, oh, hapa nitakacheza aje? Now the funny thing is, ni haezi ambia huu daktari wafeki hii kitu, haezi mwambia tu aseme ni miscarriage ama nini.
Eti aseme amemiscarry. You cannot miscarry within 2 days, ama huwezi miscarry ukiwa hapo. So kama ball iko, inafai kuconfirmiwa iko. So this girl hawezi fake chochote, hawezi fake miscarriage, hawezi ongea na doctor because kumbuka huyu msee na daktari wako tu hapo kwa hapo tu, hawaachani. This guy is with the doctor. Pia yeye hataki huyu demu afanye ujanja yote, anataka leo ajue kila kitu, everything perfectly. Ha, demu akaona hapana, eh. And after a short while wanafanya hizo vitu, msee wetu anakuja anaambia, daktari wetu anakuja anaambia msee wetu, "You know what, this girl is not pregnant, hana mimba yoyote." Huyu msee anamgeukia anamuuliza, "Okay, so queen, my baby." Dem ako like, "Yes darling." "You have been lying to me. Aona, you have been lying to me. Hauna mimba wewe. Oh my God. No wonder nimekuwa nikishuku hii kitu. Wewe tu ukienda tu party unakata maji kukata. Ujali. And okay. So now listen. Kwanza tutoke OC. Hebu tutoke twende kwa gari nikakupea mikakati. So wanatoka hapo, anashukuru daktari kwa kumconfirmia kila kitu, anamkanja zake hapo, wanatoka wanaingia kwa gari. So wakiwa kwa gari, msee anamwambia, "You know what? I am going to reverse everything. Venye tulikuwa tunakaa, now we are going to proceed in the opposite way. Kama ulikuwa unakaa single room, saizi unakaa two bedroom, utatoka kwa two bedroom urudi kwa single room. Si nilikuwa nakupea girlfriend allowance, nitatoa hiyo girlfriend allowance. Si nilikuwa nakupigia, sitawahi kupigia tena. Si ulikuwa na house girl, huyo house girl and everything in that house utaziacha hapo. So mimi na wewe we are done. Utatoka venye ulikuja urudi kwenu and reverse everything. Delete my number and I will never call you. Everything is done. Nilikuambia mimi na wewe tukianza kudate tusiwahi danganyana. Si ulinidanganya? Hata ungeniambia hautanibebea ball, mi singekuwa na issue because of course tungedate na singekuhamisha, ningekuhamisha tu siku ningejifeel. But wewe ulikubali na ukafake. Now everything is gone. We are done. I am done with you. I will never call you. Leo by jioni nitakupe. In fact akampea pesa za nitango aje parting ways. Kamwambia hii doshika hii ifacilitate wewe kuhama kurudi mahali ulikuwa unakaa. Enda ununue vitu zingine weka kwa nyumba yako, hiyo single room ulikuwa unakaa, ama urent mahali pengine, but vitu zangu uache hapo, two bedroom yangu uache hapo, hata msichana mwenye ako hapo umwache hapo, mimi mwenyewe nitakuja kumpanga. Oh my God, the girl is in shock. Anabega hapa, anaambiwa, Ukweli usemangwe kila wakati. Mimi ulinidanganya. Ungeniambia ukweli hautanibebea ball. So I'm done with you, man. It has been good knowing you. Tumedate, tumependana, lakini it is what it is. Nitatafuta msichana mwingine, wamejaa huku. So me and you, we are done. Disappear from my presence. Hivyo. Dem girlfriend allowance imeenda, kila kitu imeenda, amebakia tu hivyo. Amerudishwa sasa kwa ile state yake ya kitambo. So dem anatoka hapo anapigia beshte yake, anamwelezea huyu beshte yake ako like, "Oh my God, you wasted an opportunity. Si nilikwambia ungebebea huyu msee ball. Ungembebea ball, imagine. Tumekuwa kwa mafutani, umekuwa ukinichotea. Sasa hii nitakuwa nachotewa na nani? Huyu msee ako kwa opportunities, angetuweka kwa opportunities, angetuweka kwa gava pia sisi tunone. Lakini sasa wewe hizi ni mawot unaniambia. Okay, I got you baby. Ama tutakuja tufikirie, tujue venye tutafanya, tutakacheza because it is already done. Ishafanyika na hakuna kitu tunaweza fanya about it. So we fanya tu hivyo, wacha iende, let the opportunity go. Vitu zingine zitajileta. We ama ukuje tupange mikakati. So the girl proceeds, anahama, anarudi place, ana rent nyumba place ingine. And because alikuwa na ka girlfriend allowance hapo, huu dem alikuwa na save save. Ulikuwa unapata ni wale madem hata akitumiwa 25K ya kununua sijui dress ameomba ama kiatu ameomba, ananunua kiatu ya 10K, ana save hiyo 15. So from the gifts, zile pesa alikuwa anapewa apart from Girlfriend allowance alikuwa na save save, so huyu dem pia alikuwa na to do. So huyu msee mwingine, huyu dem mwenzake akamwambia, "Kuja tupange mikakati." So ameenda hapo amekacheza vizuri, amemwambia, "You know what? Kwanza drop out shule," alikuwa karibu kumaliza I guess. "Drop out shule, fungua kabiashara na hii do usi waste, because uki waste utakuja umalize shule uanze kustruggle tena. So hii opportunity pia si imekuwa cha to do. So hii do tafuta kabiz ufungue, ufanye kabiashara, urun life, then utamalizia shule huko mbele mbele ukiendelea busy kisha pick." So dem ako like, "Good idea." Saa hii sasa anafuata idea ya best yake, because unajua best yake alimpea chance, alimwambia anaweza beba hiyo ball na akakataa. Lakini saa hii lazima afuate hii idea ya best yake because anajua hizi idea za best yake zina work. So dem ako like, "It's okay." Dem mwingine anamsaidia hapo, anafikiria good business idea. Huyo dem as we talk ashafungua biashara, anaendelea fiti, at least ana grow hapo ka biashara, but bado huwa ana regret hiyo opportunity aliwachilia. Na huyu dem mwingine pia hiyo kitu ilimuuma, is like hiyo opportunity waliachilia because angembebea tu ball, angembebea ball, ama pia ange fake miscarriage before it is too late. Though msee pia alimshika off guard, so hapo kwa ku fake miscarriage. So the good thing huyu dem yetu angefanya ni kumbebea tu ball, but it is what it is. Alifanya hivyo, kukaenda venye kulienda, and yeah, that was our episode manzi. Hiyo ndo ilikuwa episode yetu ya pili. It has been sweet and you guys, I know you have enjoyed it because damn, lakini mi pia naona aliachilia opportunity. Hii opportunity sasa imagine angekuwa mafutani, hata angetetea huyu best yake pia aingizwe kwa mafuta, hata atafutwe kama baba kengine na huko, ama aingizwe kwa gava, at least atafutwe kajob poa, but si alifanya hivyo. It is what it is. Sahii ako na kabiza na ram, wanasapotiana hapo pia na huyu best yake, si unajua pia hawezi mwachilia hivyo, so ako tu hapo wanapiga kabiashara and everything is good. So guys, signing out man, peace.